Mtazamaji makiwa, huduma za usafiri katika eneo la Melelo katika wadi ya Ololunga eneo bunge la Narok Kusini zinazidi kutatizika kutokana na ujenzi mbovu wa daraja la Oleshapani Ololoipangi. Daraja hilo, mtazamaji, likihatarisha maisha ya wakazi kwa kutingika na kuyongayonga kila wanapopita. Wanaotumia magari vilevile wanahofia kuanguka ndani na magari yao ndani ya mto huo. Mwanahabari wetu Frida Okachi ana taarifa hiyo kutoka Narok.
Daraja hilo la kuogofya limewalazimisha wahudumu wa bodaboda na wanaotumia magari kupita kwenye mto ambao pia ni hatari, haswa wakati wa mafuriko.
Mara mingi hii mto ikijaa imetuletea shida, hatufiki nyumbani. Kila wakati tukikuja hapa tunapata shida, kwa maana kama mto imejaa huwezi kufika. Lakini kama ingewezekana hii daraja tutengenezewe ili tupate nafasi ya kuvuka, kwa maana kila wakati tabu ambayo iko hapa hatuwezi sisi wenyewe kujisaidia.
Atutengenezee daraja, tutashukuru, tutakuwa tunasema hata sisi tuko Kenya, lakini kwa sasa hatuyuko Kenya. Kenya inaishia Oleshapani.
Baadhi ya wakulima walisema hali hiyo imechangia mazao yao kuharibika kwa kushindwa kufikisha kwenye soko kuu kwa muda ufaao.
Daraja wakati inanyesha, huwa hata mbolea ya shamba hatufikii. Mazao yetu inaoza kwa barabara, haifiki kwa soko.
Waliwaomba viongozi wa eneo hilo kuweka pembeni miradi ya umeme ili kushughulikia daraja hilo. Aliwataka viongozi hao kuepuka madalali ambao wamechangia kujikokota kwa huduma hizo kutekelezwa.
We have resources for this constituency. We have resources for this county. So we would wish to ask the leadership of this county and the leadership of our constituency to take heed on that, because sisi raia tumeteseka sana. Tumeteseka sana kwa sababu ukiona sasa raia wanatumia mapunda.
Mbunge wa eneo hilo Kitilai Ole Ntutu alisema daraja hilo muhimu hutumiwa zaidi na wakazi 2,000 kila siku. Alithibitisha kuwa afisi yake inashirikiana na mamlaka ya barabara za vijijini nchini KeRRA ili kuiboresha na kuiweka katika kiwango cha juu. Frida Okachi, NTV.